Mtazamaji, mimi naitwa DMK kutoka upande wa Wangige, na leo nimekuja kutembea katika sehemu ambayo inaitwa Kamuti-ini hapa Kinta, na vile mnavyoona nyumba yangu, kuna mambo ambayo si mazuri kabisa. Kuna watu ambao wameweza kufungiwa nyumba zao na hii maji ya hii mvua ambayo inanyesha, na nyumba hizi zote zenye mnaona huku hivi zote zimejaa maji ndani, na hawa watu wenye mnaona hapa nyuma yangu wote wanakaa katika hizi nyumba. Na kusema kweli, hawa watu hawapati usingizi na hata hawalali kwa sababu nyumba zao zimejaa maji kabisa. Na kabla hatujazungumza na mmoja wao ama kuweza kuzungumza na waliopatwa na janga hili, ningependa tuende tu kidogo kwa muda mfupi tu tuweze tukaingia katika hizi nyumba, muweze mkaona vile nyumba zinakaa, na pia najua mtaweza kuzidi kupata mengi kutoka katika sehemu hii. Kwa hivyo mpiga kamera wangu, ningependa tu nifuate tu nyuma kidogo, tuweze tukaingia katika hizi nyumba tukaona vile zinakaa. Haya yote yenye mnaona hapa ni maji. Hii yote ni maji, hii ni mvua imefanya hii yote ni maji. Hapo ona hizi ni nyumba za kuku, zimeweza hata kuku zenyewe hazina mahali penye zinaweza kaa. Kuja tu, kuja tu, songa tu pole pole hivi. Hivyo ningependa mka habari zenu?
Mzuri.
Kuja tu. Vile mnavyoona, kama tu hapo. Mnavyoona hii ni nyumba, hii ni nyumba vile inakaa hivi. Hii ni maji imekaa, imejaa katika hii nyumba. Karibu, kuja tu ndani, kuja tu ndani. Stima iko ndani?
Imekatwa.
Imekatwa eh? Hivi mnavyoona hii ni nyumba ya mtu, inakaa hivi, ni watu wanakaa kwenye hii nyumba. Maji imejaa kila mahali, hata mahali pa kuweza kukanyaga tu ni shida. Na hii nyumba iko na watoto wengi sana na iko na wenye hii nyumba pia. Kwa hivyo ningependa tu mnapoendelea kuona hiki kisanga chenye kinaendelea, haya madhara ya mvua haya yote, viongozi wetu, nikiwa hapa nikiwa nimesimamia katika hii sehemu kwa ajili ya kuweza kuwajulisha yale ambayo yanatokea, ningependa tu viongozi wetu waweze kuingilia kati katika hii sehemu. Najua sio hii sehemu peke yake, kuna sehemu nyingi sana ambazo zina majanga kama haya. Ningependa haraka iwezekanavyo waweze kukuja mahali hapa na kuweza kushughulikia hawa watu, kwa sababu hawana mahali pa kulala. Wanaomba mahali pa kulala, kwa sababu hata kama ni wewe mwenyewe huwezi ukalala katika nyumba inakaa sehemu kama hii, ama nyumba inakaa hivi vile inakaa. Wacha tuingie katika nyumba nyingine tuweze tukaona vile inakaa tena. Kumbuka hiyo ni nyumba ya kwanza. Hiyo ni nyumba ya pili hapa. Naona karibu mguu uweze kuishia ndani. Kuja tu hivyo pole pole, kuja tu hivyo pole pole. Hii ni nyumba nyingine. Mnapoangalia mnaona vile kunakaa. Angalia, hii ni nyumba inakaa hivi. Kila kitu kimeweza kuwekelewa juu ndio siweze kuingiza maji. Hii ni hali ambayo sio nzuri hata kidogo. Watoto kwa hii nyumba, wazazi wa hii nyumba wanapitia katika hali ambayo ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi langu ni ya kwamba our MP, our governor, our area MCA wote tuweze kushikana pamoja and tuweze kukuja pamoja ili tuweze kusaidia hawa watu wapate kuweza kusaidika na kutoka katika hii hali ambayo inaendelea kukaa wakati kama huu. Tunajua kwamba ya Mungu ni mengi, ndio. Hatujui siku ile ambayo hii mvua itakuja kuisha na hatujui mwisho wake itakuwa ni siku gani. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sana tukuje tusaidiane hapa, hata kama itawezekana mtaro uchimbwe ili maji haya yote yapate kutoka na hawa watu wapate kusaidika. Despite all these waters in this area, kuna pia choo ambazo ziko huko nyuma ambazo bado sijawaonyesha. Ningependa pia tuweze tukaingia tukaangalia, kwa sababu pia zimeweza kujaa. Kwa hivyo hii maji ilipoingia katika hizi choo pia unapata ya kwamba pia ziliweza kujaa, na zilipojaa zikaleta ile harufu pia katika sehemu hii, na unapata kwamba pia inakuwa ya kuweza kuaffect people living in this area. So I just want to come with me closely so that we can show them how this area is looking like. Unaweza waonyeshe tu pia katika hiyo nyumba nyingine pia. Waonyeshe tu katika hiyo nyumba nyingine pia jinsi inavyokaa. Pole pole tu hivyo. Hiyo inakaa hivyo. Habari yako? Wewe ndio unakaa kwenye nyumba? Poleni sana, poleni sana kwa hii hali.
Tumekubali machache.
Na kwa hii nyumba, hii hali mmekaa nayo siku ngapi?
Jana usiku.
Kuja karibia tu.
Jana usiku na kuamkia leo.
So ilianza jana usiku na tumkamkia leo.
Na tukaamkia leo.
Na vile inakaa hivi, munapata kulala katika area gani?
Ndio sasa sahii hatuna mahali pa tunaweza sema ati tunaweza lala, labda tupate usaidizi.
Ongea kwa sauti kidogo ndio. Okay.
Eh.
Poleni sana, poleni sana. Wacha tujaribu iwezekanavyo, tuone vile mambo itakuwa.
Eh. Okay.
So mtazamaji, tunapoendelea, wacha tuingie katika choo tuone vile zinakaa. Tuone vile zinakaa. Kuja tu, kuja tu hivyo. Hii hapa ni nyumba nyingine pia, naweza waonyesha tu hivyo kwa mbali mbali tukiendelea kusonga hapo. Hiyo ni nyumba nyingine pia inakaa hivyo. Hiyo ni maji imejaa ndani. Kuja tu, kuja tu sasa upande hii. Hizi mnazoona huko hivi ni vyoo. Hapa ni mahali pa kujisaidia. Na pita kuja saidia nyingine ndio tunaweza kufungua mlango. Hii ni bafu. Na hii ndio choo. Napita side ile sasa ndio tuweze. Hapa ni mahali pa kujisaidia. Jinsi mnavyoona, mnavyoangalia, hii already imeshajaa, maji imejaa kila pahali. Hiyo choo imejaa na ndiposa mnaona kunakaa hivi. Na unapoangalia hivi unapata kwamba haya maji ama huu uchafu unapotoka hapo unaingia katika nyumba za hawa watu na zinachanganyikana pamoja na ile maji ambayo imeweza kufika sehemu ile. Na unapata kwamba watoto inakuwa ni rahisi sana mtoto apate kugonjeka katika hii hali ambayo iko mahali hapa. Kwa hivyo ningependa tusonge pale ili tuweze tukazungumza na wawili watatu watuambie vile hali imekuwa hapa, kwa sababu pia ni vizuri pia kupata exactly what these people are going through so that we can get help and show them the way to go. Thank you so much. Kujeni tu hapa, kujeni tu hapa. Kuja, kuja, kuja tu kidogo.
Nindamwira nindimwirite.
Sasa tumeweza kufika hapa na niko na mmoja ambaye anakaa katika hizi plot, na najua yeye ndio mmoja wa wale ambao wameweza kupigwa sana sana na janga hili ambalo limeweza kutokea. Kwa hivyo ningependa tu karibia tu hapa karibu, karibia tu hapa karibu. Kwa majina unakuita nani?
Mimi naitwa Julius Abuga.
Julius Abuga. Wewe ni mkaaji wa area hii?
Mimi ni mkaaji wa hapa wa hii plot kutoka mwaka 2020.
Aha. Okay.
Lakini kutoka huo mwaka sijawahi ona maji kama hii.
Kwa hivyo hujaipatana na janga kama hili.
Sijawahi.
Na hii hali ilianza wakati upi ama ilianza lini?
Ilianza saa 6 usiku wa leo wakati tumelala.
Okay. Wakati mmelala?
So tulistukia maji tu kwa nyumba.
Okay. Na wewe kama mkaaji wa hapa, huku kunaitwa Kamuti-ini, panaitwa Kinta.
Panaitwa Kinja.
Kuna watu wengi ambao wanakutazama. Ni jambo gani ambalo ungeweza kuambia labda our area MP, MCA ama our governor? Ungependa kuambia namna gani? Kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo linafaa lichukuliwe hatua kwa haraka.
Ningewaambia kwa moyo mkunjufu MCA na gavana na wote wale wenye wataweza kuwa na uwezo wa kusaidia, tafadhali wakuje kwa haraka, tafadhali waweze kutusaidia, sababu hii ni hali ofu sana, imetudhiri vibaya sana kutoka hiyo usiku.
Okay.
So hata kutoka hiyo usiku tumejaribu kuchota hii maji, hii maji itaisha hata kidogo.
Kweli.
Ni kama unachota tena inazidi kuendelea kuongezeka.
Inarudi ndani.
So kukuja kurealize baadaye tulipata maji inabubujika kutoka kwa sakafu chini. So hii si hali yenye itaisha saa hii. So tungeomba ma MCA wetu, MP hata gavana, mjumuike mkue kitu kimoja, mkuje mtusaidie kwa haraka tafadhali.
Okay.
Hiyo ndio tu tunaomba kama wakaaji wa Kamuti-ini hapa kwa kina mzee anaitwa Kogi.
Kwa Kogi. Na hii hali nyinyi ambao mnakaa katika hizi nyumba, mnaweza kulala namna gani ama mnalala vipi?
Sasa saa hii hakuna njia yenye tutaweza lala. Sasa saa hii tunashindwa tutarala wapi ama tutahamia wapi.
Okay.
So tunaomba saa hii tungepata usaidizi hata mahali pa kulala ama tupate kitu ya kukula, ingekuwa kitu ni ya maana sana.
Okay. Asante sana. So mtazamaji, jinsi unavyoona hali hapa imekuwa ngumu kutu kabisa, na vile mnavyoona hapa hivi, hii hali kwa sababu ya watoto na wazazi ambao wanakaa katika hizi nyumba wanapitia katika hali ngumu. Hawa hawana mahali pa kulala. Pia chakula inakuwa ni ngumu kwao, kwa sababu hata kukiwa hivi, we mwenyewe huwezi ukatoka kwa nyumba ukaenda kutafuta chakula, kwa sababu hata hujui nyumba yako utaiacha ikiwa namna gani. Ukirudi utapata vitu zote zimefagiliwa na maji, ama kutakuwa namna gani. Kwa hivyo our area MP, our area governor, our area MCA, I just want to plead with you people that you come in aid of these people so that we can help these people and waweze kusaidika na pia waweze kutoka katika hii hali ambayo wanapitia. Nashukuru sana kwa wakati wako. Naitwa DMK Favoured.